فهذا سيد الأكوان طرا أبان الحق بالتقوى أميني.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah subhana jalla jalalu, fama dhannukum birabbil alamin, ni nini dhana yenu kwa Mola wa walimwengu? Ewe mwenye matatizo, nini dhana yako kwa Allah mtukufu kwamba hawezi kukukunjulia matatizo yako? Ewe ambaye ni fakiri, nini dhana yako kwa Allah mtukufu kwamba hawezi kukuondoshea ufakiri wako? Wewe mwenye maradhi, nini dhana yako kwa Allah mtukufu kwamba hawezi kukuponya maradhi yako? Fama dhannukum birabbil alamin, nini dhana zenu kwa Allah subhana jalla jalalu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kila mmoja awe na dhana njema kwa Allah subhana jalla jalalu. Allah mtukufu atamfungulia sehemu ya rehema zake, Allah mtukufu atamfungulia sehemu ya baraka zake, Allah mtukufu atamfungulia sehemu ya kutoa kwake, na Allah mtukufu akikufungulia hakuna wa kufunga. Innal karima idha wahab la tasalanna ani sabab, hakika mkarimu anapotoa usije ukauliza sababu, lakini jitange wewe tu na nafsi yako, jiulize ma dhannuka birabbil alamin, ni ipi dhana yako kwa Allah mlezi wa viumbe vyote. Kama Nyoni Tanzania tukiwa na dhana njema kwa Allah subhana jalla jalalu, Abu Muslim.
عسى الرحمن يجمعنا بدار مع الأصحاب مع طه الأمين.